Yesu amefanya vitu vikubwa sana kwa mtoto wako. Hebu simulia sasa na watu waelewe. Usiwe na pressure, ongea tu vizuri ili Yesu apate kukubariki na kuendelea kukutukuza katika maisha yako.
Mtoto wangu alipokuwa naumwa, tulikuja hapa kwa Kuhani Musa na bajaji akiwa amefungwa kamba. Kwa kweli alikuwa hajiwezi, tuliingiza bajaji mpaka huko ndani. Tukaandikisha hapo fomu, tukachukua yale mafuta, ikabidi tuombe kwamba labda kama inawezekana abaki hapa ili aweze kuyatumia tukiwa hapa hapa. Wakasema kufatana na korona itakuwa ni vigumu kukaa hapa.
Sawa.
Kwa hiyo tukarudi nyumbani tukaanza kutumia kwa siku ile jioni.
Sawa.
Sasa asubuhi kulipokucha, kuna baadhi ya watu majirani walilipuka, ikawa hali ni mbaya, na mpaka ndio, na mpaka sasa hivi nao wame
Kule nyumbani ulipomleta hapa alifungwa kamba kama ishara ya alikuwa kichaa yake. Nafikiri hata mikono hii inaonekana alikuwa anafungwa, si ndio?
ndio.
Okay.
Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi bado wana hali hiyo hiyo wao.
Kwa hiyo baada ya kumleta tu hapa, wale waliokuwa wanamtesa wakabadilishiwa kibali.
Ndio.
Unasubiria nini kumpigia Yesu makofi makubwa kwa haya ambayo ameyafanya?
Hawapo, wapo mahospitalini, wengine wako mahospitali ya kienyeji.
Wako hospitalini, piga mikono mingi kwa Bwana Yesu. Hapana kikombe ambacho walichanganya, Yesu amebadilisha mara mbili, amewageuzia wao. Sema amina kubwa kabisa. Chapa mikono mingi kwa Bwana. Jamani, huyu jamaa alikuja hapa alifungwa kamba na tulimwaga kule kwa sababu ya vurugu kubwa. Hivi sasa unaona hiyo mikono ilikuwa ni myeusi. Huyu Yesu wa mahali hapa tumpe nini?